Ikiwa leo ni Disemba 6, 2024, kampuni ya Kitandu Infratech imesaini mkataba wa ujenzi wa soko la kimkakati la Nzaza Kabanga lililopo wilayani Ngara mkoani Kagera, mkataba utakaodumu kwa muda wa miezi 6 huku ujenzi huo ukitarajiwa kuanza Disemba 20. Hafla hiyo imehudhuriwa na mbunge wa jimbo la Ngara Ndayisaba George Ruhoro pamoja na viongozi wengine.
Sasa wananchi, leo ni siku ya kipekee sana kwetu sisi Ngara. Mtakumbuka mwaka 2020, miongoni mwa ahadi nilizozitoa kwa wananchi wa jimbo la Ngara ni kuhakikisha soko la kimataifa la Kabanga linajengwa na kukamilika kabla sijamaliza muda wangu wa madaraka. Mbali na kuahidi mwaka 2020, nikiwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimezungumzia nikiwa naomba hela serikalini, tupewe hela ili tuweze kujenga soko letu la Kabanga likamilike. Mwaka 2020 nilizungumza mara mbili bungeni nikiwaombea hela. 2021 nilizungumza tena mara mbili nikiwaombea hela. 2022 nilizungumza tena nikiwaombea hela. Lakini kwenye vikao nilivyovifanya hapa, ikiwemo mkutano wangu wa mwisho nilioufanya hapo chini, niliwakumbusha wananchi wa Kabanga kwamba soko lenu tunakuja kulijenga na kulikamilisha. Kabanga we, nataka niwaambie soko lenu lilianza kujengwa na kutelekezwa mwaka 2014. Ni miaka 10 iliyofanya nini? Iliyopita. Lakini mlivyonichagua mimi kuwa mbunge wenu, nilikwenda kumuomba Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha za kukamilisha ujenzi wa hili soko. Rais wetu mpenzi, rais anayewapenda Watanzania, amehiari, ametoa shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kujenga soko hili likamilike. Mama Samia oye! Rais Samia ameridhia kupitia maombi ya mbunge wenu, ametoa bilioni 1 na milioni 200. Tunakwenda kujenga soko hili, linakwenda kukamilika. Hapo vipi? Daktari Samia Suluhu Hassan ametafuna mfupa uliokuwa umeshindikana kwa miaka 10. Ndayisaba George Ruhoro ametafuna mfupa ulikuwa umeshindikana kwa miaka mingapi? Diwani wa kata ya Kabanga Hafidh Abdulhabibu Abdalla ametafuna mfupa uliokuwa umeshindikana kwa miaka mingapi? Soko hili linatakiwa kukamilika ndani ya siku 180, yani ndani ya miezi 6. Mpigieni makofi Rais Samia. Ujenzi unaanza tarehe 20 mwezi wa 12 2024. Ujenzi utakwisha tarehe 20 mwezi wa 5 2025. Hapo vipi? Kabanga mpo? Kabanga inaenda kuongeza ukusanyaji wa mapato. Wananchi wa Kabanga mnaenda kufanya biashara mara mbili kuliko mlivyokuwa mnafanya. Soko hili linatakiwa lifanye kazi masaa 24. Ukija saa 8 za usiku pate bidhaa. Ukija saa 9 za usiku pate bidhaa. Ukija saa 2 za asubuhi upate bidhaa. Tunakwenda kuweka wafanyabiashara humu. Tunatamani kuona mtu akitoka Bujumbura badala ya kwenda Bukoba mjini kununua dagaa au Mwanza, aishie Kabanga hapa hapa. Anunulie dagaa hapa, mumpatie guest alale hapa, chakula ale kwa mama ntilie hapa, si ndio? Akitaka na mchumba aoe Kabanga hapa hapa, tumpe na mchumba. Tunataka wale wanaokuja na mabasi kutoka Kongo waje wanunue bidhaa kwenye soko letu la kimataifa lililopo hapa Kabanga. Jipigieni makofi watu wa Kabanga.
Mkurugenzi wa Kitandu Infratech Peterson Rwakula amesema ujenzi huo utakamilika mapema kabla ya muda uliopangwa kwenye mkataba.
Mbele yenu ni mkurugenzi katika kampuni ya Kitandu Infratech Limited. Kampuni yetu iko Dar es Salaam, lakini kampuni yetu imebobea katika kujenga miundombinu ya masoko na majengo ya serikali. Tumeweza kushinda tenda ya kujenga hili soko la Kabanga ambalo lilitelekezwa miaka 10 iliyopita. Lakini naomba mshukuru mbunge Ruoro, Mheshimiwa Ruoro amelipigania, na mimi nikushukuru kwa sababu kampuni yangu imepata kazi. Lakini kuna mambo ameyasema na mimi nataka nikueleze. Tayari kampuni yetu imeshapewa advance, tunazo mkononi, na kwa mujibu wa mkataba ndani ya siku 14 tunapaswa kuja kuanza kazi. Ukihesabu kuanzia leo karibia tarehe 20 tunatakiwa tuje kuanza kazi. Lakini mheshimiwa, nikuahidi, Mungu akipenda, wiki ijayo tutakuja hapa tuanze kazi. Ili soko tumepewa siku 180. Mimi nadhani hazitafika siku 180 ili soko tutalimaliza. Ndugu injinia wa Wizara ya Mifugo, Wizara ya Kilimo, lile soko jingine tuliloliona, kuna soko jingine pia tunalo kule Mrongo, tunalijenga kampuni yetu. Lile liko mbali, hili liko karibu. Hili liko karibu. Kwa sababu mimi najua ndani ya mwezi mmoja litakuwa limewezekwa sehemu zote zinazohitaji kuwezekwa mabati. Sijui umeme kama uko mbali, mheshimiwa mbunge, nikuombe kitu. TANESCO wakati mwingine wanazingua. Tutahitaji umeme. Umeme tukihitaji ile gharama ya service line tunalipia sisi. Watupe umeme kwa wakati. Kama kuna maji, tutahitaji tuvute maji, tuwe na mabomba kama 4, 5, 6. Tutahitaji wale wanamgambo ambao ni wamepitia jeshi la akiba, tupate walinzi waaminifu wa kulinda mali zetu. Japokuwa tunapokuja kuanza ili soko tutalipiga fence, tutabaki na mlango mmoja. Swala la atakayetaka kuiba wale walinzi wetu wataukamata. Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi na hilo. Mheshimiwa mbunge, mimi nitaomba utatusaidia kama utakuwepo urasimu wa TANESCO, watu wa BUWASA, kama utakuwa na urasimu utusaidie tukipata maji. Na najua Kabanga kuna machimbo ya mchanga, si ndio? Mchanga unapatikana au unatoka Rusumo, unatoka Ruwenge hapa chini. Kwa hiyo mchanga, tukipata mchanga kwa wakati, simenti tunaweza kununua huku, vile vingine ambavyo vinatoka mbali tutanunua huku, lakini hata kama kuna watu wenye maduka tutapigana tafu kidogo kidogo kusudi maisha yaweze kusonga mbele. Mimi ninachowaomba wananchi wa Kabanga na wilaya Ngara, na waomba kampuni yetu ya Kitandu tupeni ushirikiano. Hii ni fursa mmeipata. Mmeipata kupitia kwa mbunge wenu na rais wetu Mama Samia. Kwa sababu yako masoko mengine ambayo hayakupata miradi kama hii. Kwa nini Kabanga ninyi mmepata? Ni kwa sababu mmechagua vizuri. Ukichagua vibaya unaumia miaka 5. Ukichagua vizuri una relax. Jambo jingine mbunge ulinifilisi kidogo. Nimeona wilaya yako una taa za barabarani. Na hili soko kwa sababu watu watalitumia sana na kuomba sana, fanya kila jitihada upate zile taa ambazo usiku hata kama hakuna umeme zinaweza kujiwasha. Zile zinatumia sola. Kusudi ili soko likikamilika watu wafanye biashara usiku na mchana. Na tukifanya biashara usiku na mchana mtapata fedha. Mkipata fedha maisha yenu yataendelea.
Wananchi wa kijiji cha Kabanga wamepongeza hatua hiyo kama wanavyoeleza.
Toka hapa Nzaza katika kijiji cha Kabanga, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Anko G, Simamia TV.